Wakenya wanasikia vizuri, wanasikia vizuri, wateseki, wanasikia poa. Ndio walikupigia kura. Ruto unafanya kazi mzuri na venye umeungana Raila hivyo, chapeni tu kazi mpaka 2032. Lakini nyinyi wenye mnaungana, tumewataka kutoa William Samoei Ruto aende nyumbani. Sisi pia sisi tunapenda Ruto pia sana, lakini ni uchungu, ni uchungu tu, ni uchungu yenye tuna, ni uchungu na ujinga mingi, ni uchungu na ujinga na ukumbuka mingi yenye tumeona.
Kwa pale.
Juu nyinyi nyinyi ndio hamtutaki. Sisi tumewataka sana na nyinyi hamtutaki. Na dalili inaonyesha tu hiyo tu. Tunalia yani tunalia unacheka.
Dakika ya mwisho atakuja kwa
Unacheka mpaka mbuzi. Tumeluzi. So saa hii mlifanya mlanda juu tuotu Raila Amolo Odinga alisupport Kibaki na Kibaki hakuwa president ya Kenya. 2007 wakasema Raila Amolo Odinga ni mwenda wazimu, pelekwe Bondo, achukuliwa pung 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 mpaka Bondo. Baba akarudi tena 2013, wakasema tena Raila Amolo Odinga ni mwenda wazimu, achukuliwe apelekwe Bondo. 2017 Raila akachanuka akaingia kwa serikali, wakatoroka. Walitoroka venye Raila aliingia wakatoroka, wakamwacha. Juu Raila tu aliingia, wakatoroka. Wakasupport William Samoei Ruto, wakasema kuliko Raila Amolo Odinga afadhali Ruto. Yesu mwenye anafanya kazi sahihi, na unapinga Yesu. Yesu anafanya kazi mzuri na tubudu huyo. Na Ruto atafanya kazi hadi 2032. Wewe ukiteseka sana, ukiona unateseka sana, ukiona wewe unateseka sana kushinda mtu mwingine, tafadhali enda hata Uganda. Ise Uganda, rudi Ruto akimaliza. Ati miaka 3 tu peke yake mmeanza kulia hapa. Sisi tumelia miaka yote. Bwana Ruto 10 bila break. Ameweka break wapi? Raundi tuli maandamano tumewacha. Sisi ndio tulikuwa tunaenda maandamano na tumewacha maandamano. Na ukipata mjaluo anaenda maandamano mshike. Piga yeye ngumi. Hatuendi maandamano. Na tukifanya blanda Ruto ameenda nyumbani, ati Ruto amelose. Tutaona kitu yenye hatujaona hii Kenya.
Raila ame.
Wanbe Roma ilikuwa na tich kwa na tich.
Wanatia dhi bwana.
Mama gik mawacho kagi mekigo ema nego winji. Akwa ni tich an gi tich. Akwa ni an go. Akwa ni an go.
Nimba korudo ni bwana di.
Jatelo, koro akwa ni tich an gi tich.
Omosh, hiyo ni gani tena?
Mano be wuoyo adiera. Yani ng'ano ketho na ketho wuoyo maler, ne na wuoyo. Ade bora kwa na tich.
Kamera inakuwa bado.
Ionge Akwa gima onge go. Ara kwa.
Hey, kwa.
Bwana kwa tiji ma.
Aya kwa, adhi siro ni kwa.
Omosh, hiyo ni gani tena?
Dong kwa wa. Toke kwa Kiswahili no.
Omosh, ongea Kizungu tu.
Naomba kazi.
Wache maneno hiyo.
Anaomba kazi.
Naomba kazi yeyote.
Odwa tich moro amora. Sasa mimi nilibadilisha kwa
Kwa serious man. Sina kazi. Naomba kazi, niko Nairobi Jacaranda.
unaomba kazi,
Niko Nairobi Jacaranda, kazi yeyote.
hauna kazi.
Sina kazi.
Tafadhali, kama una kazi Nairobi, Tafadhali.
Ingia kwa serikali.
Advice yenye naweza kupea tafadhali.
Ingia kwa serikali.
Oh, tafuta climax
Muombee kazi.
mpaka Kisumu. Sasa wewe ati mimi sasa
Omoshi, mshike mkono upeleke kwa government.
Omoshi unachafua bwana, unachafua bwana.
wewe ukifikiria nikupea advice gani? Mimi sina kazi, nikuombe.
Unachafua.
Peleke kwa serikali bwana.
Nitakuwa na akili kweli? Mimi sina.
Aende kwa gava.
Niliomba
Elezea ingia kwa serikali.
mimi baba wewe, mimi wewe.
Omoshi, wewe ni mtoto wa serikali.
Sasa nafurahi mimi. Sasa unaona hii ndio nafanya sasa hii. Sasa hii ndio nafanya. Sasa hii ndio kazi yangu. Sasa hii niko kazi yangu.
Akujoin.
So wewe uko kazi yangu sasa hivi. So mimi sina kazi.
Naomba uniombe kazi kwa hii kazi yako.
Umuombee.
Nikuombee.
Niombe kazi mtu yeyote, nimesema kazi yeyote.
Muombee kwa namba, kwa internet yani.
Niko na passport, niko tayari kwenda nje hata kama maid, security.
Kwa media, wewe ni mtu wa kuongea unajulikana.
Elezea kujoin.
Nataka niende hata nje.
Uko tayari kufanya nini?
Wewe uko bwana.
Hata maid.
Yaani mimi hata akili ya passport haijai kuja kwa akili yangu. Unakuja unasema ati unataka passport tafadhali. Oh, umesoma, si ndio? Sasa hii ndio tumeingia, hatujapangua. Tafuta jiko. Tafuta kuenda mahali kwa kona. Tafuta mahindi.
Chome mahindi. Hey.
Choma. Kazi itakuja baadaye. Ama nimepata advice mbaya.
Wow.
Wewe mwenyewe ajitafutie.
Lakini muombee, muombee kidogo.
Ama utafute ama uende uze njugu.
By the way. Muombee kidogo.
Sasa wewe umekuja kwa media, tunaomba kazi. Nani akupe? Na sasa naweza kupea.
Sawa.
Atapata juu ni msomi.
Hata kama nitapata pesa ya kwanza hiyo kuuza mahindi. Naweza pata.
Ah.
Ale family.
Kama ya kwanza kwa njugu.
Bwana, mahindi, mahindi.
Ale family. 07 peana namba.
Anza na mahindi kama 10. Mahindi moja,
07.
Lakini hizi story ya TikTok.
mahindi moja utauziwa tatu
Ameniambia ni mgoje tuende Nyanza.
mbao. Tatu mbao. Tatu mbao.
Lakini Omoshi kwa serious.
Wewe niambie ukiuza mahindi 10 uko na pesa ngapi? Na bado unasema hauna kazi.
Omoshi kwa serious.
Hiyo collab mwachane nayo.
Umekubali hiyo kazi itaingiza. Juu mahindi moja ukikata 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 itakutolea karibu 120. Mahindi moja. Na wewe
Hebu siku moja wewe uze hiyo mahindi.
umechukua mahindi tatu na mbao, unanipata?
Omoshi uko serious kweli? Mahindi gani itatoa?
So kwa mahindi moja umepata 120.
Moja moja uze. Omoshi kwa serious bwana.
Mahindi tatu utapata 3 what? 360.
Moja moja uze hiyo mahindi.
360, 360, 360, 360, 360.
Omoshi mahindi moja 120. Omoshi uze hiyo mahindi siku moja. Hao watu wanachota TikTok.
Unatoa makaa ya 100.
Lakini amesoma, hapa hiyo kazi.
Unavile unatoa makaa ya 100 360, inabaki pesa ngapi?
Educated.
Atafute kazi.
Change, bado unabaki na change.
Utalipa rent na hiyo pesa.
Utalipa rent na ukule na ulale. Wewe bado unakuja hapa hata huna kazi.
Na bibi yako kushuka.
Bwana, kazi iko.
Omoshi kusaidia huyo jamaa ungeenda naye kwa Raila asubuhi mapema.
Kazi iko. Ati hadi wanakuja hapa, wanakuja kulilia Ruto.
Kwa Raila kwanza. Wewe elezea kujoin bwana.
Raila, hatuna kazi, hatuna kazi.
Ruto must go.
Hiyo sio kazi.
Leila, angalia hiyo kijana, mtafutie kazi
Chukua
Wewe
Leila baba.
passport.
apeane namba.
Tafuta chakula.
Peana namba kwa baba.
Atapata kazi. Kwa Mama Ida, kwa Raila.
Funga mzuri.
Baba mwenyewe akuweka kwa ofisi yake.
Chini ya mattress.
Nini mattress?
Baba mwenyewe amweke kwa ofisi yake.
Juu uweze niambia baadaye tuweke sawa. Uweze toka tu umetoka ushago umekuja Nairobi.
Na ati
Ati
Huyo ni mtu amesoma.
unataka kukuwa na pesa.
wewe umekuja tu ati pesa iko
Huyu jamaa ni msomi bwana.
Msomi.
Nairobi.
Baba muweke kwa ofisi yake baba.
Bwana, utateseka bro.
Baba muweke kwa ofisi.
Bro, kama uko Nairobi, kama uko Nairobi hapa
Cheza wewe.
Kamau wa Kisumu
na wenye wa kushago, tafadhali usitoke nyumbani unakuja Nairobi ati unakuja tu.
Moshi.
hata
Ati
Kuja Nairobi na
mjengo
unakuja tu, kuja Nairobi na mpango.
mpango. Kuja Nairobi na mpango.
Kuja na mtu
Nairobi ya kitambo ndio ilikuwa Nairobi.
Ya saa hii
saa hii
Nairobi ya saa hii
sasa ya William Ruto.
biashara.
ni kama ya ushago.
maisha ni mbaya.
Ya William Ruto hii.
Moshi kitu iko ne contract yangu ya kazi ndio ilikuwa imeisha.
Wacha rudi kwa sasa.
Na so far mimi pia niko na papers, niko na documents niko nazo.
Apply ingine
Yes.
Na niko na
Filmen wanataka watu.
Apply kwa kamera.
documents, hata passport pia niko na. So mimi nilikuja kuomba kazi yeyote, sijachagua kazi.
Apply Filmen hapa.
Hata kama umeniambia nichome mahindi, niuze hiyo kitu yeyote naweza uza.
Wako na kazi. Wewe unataka kazi gani?
But financial mood.
Rasta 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 wo wo wo.
Kitu ya kwanza nao pesa.
Awo.
Wagwan wagwan wagwan.
So naambia watu kitu ya kwanza nayo hii biashara ndio sikuwa
Wewe uko.
Ndio una.
nayo.
Yes.
But papers iko nazo na mimi sijachagua kazi.
Ah.
Wewe unataka
Umesoma.
So maybe kama Omosh Naweza
kazi gani?
Peana namba.
pata ile kitu kidogo ya kwanza biashara, niko sawa. Hata kama naweza pata transport ya kunirudisha nyumbani, mimi niko sawa, naweza toka.
Hapana, utakula pesa wewe, enda kazi direct.
Sema hivi, asema hivi.
Hapana, wewe.
Omos, enda country bus. Ingia kwa Climax.
Umkatie.
Nikatie ticket. Iniwache Kisumu, nafanya saa hii. Penye tumesimama hapa. Nikate gari.
Anaenda direct arudi.
Nikate.
Nikatie mimi.
Alafu upewe hiyo
Nikate gari. Nikate gari. Nikate.
Unakata hizi kochi saa hii.
Sikupei pesa, nikate. Nichukue simu yangu nikatie gari uende nyumbani.
Direct.
Nyumbani naweza enda but bado
Na ukirudi hapo Nairobi utaka uwekwe seli.
Nyumbani atakula mawe.
Unaweza enda, unaweza enda.
Kirudi
Unaweza enda nyumbani.
nyumbani naweza enda.
atakula mawe nyumbani Omosh.
Nikulipia fare.
Bado niombe usaidizi, kikataa ndio nirudi kwako.
Hapana.
So acha niseme tu namba yangu.
Hapana. Wewe kesho uende mjengo.
Haya, sema namba yako.
Kesho enda mjengo.
Kwa wenye napata mwenye anaweza nisaidia tafadhali, maybe kama kuna hata kazi ya security nje ama kazi yeyote ama finance. Namba yangu ya simu ni 07 98 82 61 01, 0798 82 61 01. Mimi sichagui kazi, kazi yote nitafanya. Asanteni sana.
Omosh Jakababa wana wa mimi niko na kazi, mimi ni fundi wa tiles.
1 hour
Naweka vizuri, razo naingiza power.
Zero.
Mimi nimesema niko na kazi yangu yenye nafanya nini?
ya mkono
Nafanya
Ya tiles.
unafanya
after hapa. Namba yangu ni mimi ni fundi mzuri, napanga tiles smart vizuri.
Hiyo advert.
Na watu tu baadaye, unajua ukitaka kujua watu wa sasa watupendangi.
Engineer. Engineer.
Baadaye ukiambia mwanasiasa ati mimi ni fundi wa tiles, atakuuliza ni kama hajasikia hiyo kitu. Ndio nini hiyo? Bwana, mimi ni fundi wa tiles mheshimiwa.
sales cutting,
Nitakupigia. Nitakupigia. Ama nipigie asubuhi. Wasimia wote wajapigiwa jioni. Nipigie asubuhi. Wote.
hata rangi unapaka.
Nipigie asubuhi. Mimi sio mtu wa rangi. Mimi sio Mkamba.
Si carpet.
Wa rangi wote ni Wakamba.
Wewe ni wa tiles.
So wote nirudi kwa siasa. Najua venye watu wanaongea.
Kazi sasa naona kazi yangu inaharibika, tu rangi wote ni Wakamba.
Na nyinyi muongea tu. Na serikali iko sawa. Serikali ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga iko sawa
Hata simu yangu moto inazima.
Very good.
na inafanya kazi vizuri
Very good.
hadi 2032.
Hii ni advertisement.
Ukiumia tengeneza serikali yako na tukusika
Jiondoe.
Ah, siwezi.
na tukuweke sel.
Inajua.
Na Raila, wallahi billahi mamangu, Raila ukiruka Ruto baba Raila Jacob baba, ukiruka Ruto kidogo
Mizani hapa.
Shauri yako.
raundi raundi naye Raila ukiruka Ruto Raila tafadhali, mimi najua Jaluo hajai danganya watu wa Mount Kenya, watu wametudharau ya kutosha, wanatujengea nyumba Nairobi
Ni mkoaji.
One time.
na hao, yani anakujenga nyumba ya 2 bedroom, 1 bedroom, bed sitter na single room, na yeye anakaa kwa nyumba ya single room, nyumba ya double room anawacha Jaluo ya bedroom anawacha Mluhya, single room Mkamba. Wanatungoja tu wakati wa kura. Raundi tuko kwa serikali, na nitarudia, ukipanda uninyonge.
Ruto 10 bila
Jaluo yote anapiga William Samoei Ruto apigwe,
break.
Uko hapa kujeni.
apigwe. Huyo ni Mjaluo, mnataka Wajaluo akufe, Wajaluo aende maandamano wakufe. Angalii nyuma, angalii nyuma. Tumeteseka ya kutosha na tumefika Canaan, tumefika Canaan, tumefika Canaan raundi.
Direct. Homa Bay wadhi gi tiendwa.
Hakuna Canaan nyingine. Canaan William Samoei Ruto. Na sasa William Samoei Ruto ni mweupe
Tumefika Mayom.
kama pamba.
Hajawahi umbu. Mweupe. Ruto ni mweupe. Mweupe. Ruto aliungana na Raila. Dhambi zote
Nimefutwa.
zimevutwa. Ruto ana dhambi.
Ameoshea Nyanza.
Hata maybe akuwe na dhambi after 2032. Na saa hii ako sawa.
Hakuna.
Juu aliungana baba.
Mzee mwenyewe ana support Arsenal na bado
Maandamano na tuendi. Marafiki. Raila na Ruto ni marafiki. Raila ni wa Arsenal.
ana wasting time.
Ruto tu juzi tu pia. Si Ruto pia ameingia Arsenal.
Finali.
Wakatolewa kwa UEFA.
Kumbe unajua Moshi. Na ndio hiyo tena.
Sawa. Ati hao pia, ati Arsenal pia inadharau mtu wa Manchester United. Marafiki. Hata najua hata hii maybe kuna penye Raila aliongea na Ruto. Si vijana chukua tu. Na tutakuja nyuma. Niingie na tufanye kazi. 2027 tutakuwa na kazi ya rahisi kama kupiga bibi.
Kofi moja tu chini.
2027 tutakuwa na kazi rahisi Kenya kama kupiga bibi.
Kushabikia Arsenal kazi ngumu.
Hakuna kazi ngumu. Kila mahali ni block. Block. Unataka kutoa Ruto aende wapi?
Ruto
Ndio ulete baba yako.
Hawa jamaa ni wale wale.
Ruto tutam, Ruto tutam.
Baba yake anasema hata kuwa chief ya ushago.
Ni Gachagua tu ndiye ameingia hapo ndani yao.
Ruto 10 bila break.
Ruto must go.
Hawa jamaa ni wale wale.
Ruto must go. Nenda kwa mama yako.
Gachagua peke yake ndiye ameingia ndani yao.
Mbona Uhuru hakuenda tano? Kumbavu nyinyi. Mbona Kibaki akienda tano? Kumbavu nyinyi. Ruto ni 10 venye hao watu wengine walienda. Na lazima aende. Na ukikaa mbele utapigwa.
Na Gachagua
Lazima aende, lazima aende.
Ukitoka Ruto unaunga Oscar Sudi.
anaitwa
Ruto anafanya.
Oscar Sudi ainue bendera.
Na Ruto akimaliza ni Oscar Sudi.
No, Oscar Sudi. Sudi.
Lazima.
Gachagua ni kibue.
Ruto 10, Oscar Sudi 10.
Oscar Sudi 10 amalize.
Itoke wapi?
Murkomen 10.
Juzi tu Oscar Sudi alipata kura yote ya Kenya mzima.
Very good.
Itoke wapi?
Very good nani.
Alifanya kitu hata baba ya Kenyatta hakufanya.
Gachagua ni kibue.
Itoke.
Kitu yenye Sudi alifanya hakuna mtu yoyote asaifanya Kenya
Gachagua ni kibue.
Ameshaifanya ni ukweli.
nikaona kweli.
Alifanya gani?
Empowerment.
Sikia wa Kisii
Gachagua ni kibue.
Ilitoka wapi?
atajui ya kitu yenye alifanya.
Oscar Sudi alifanya kwao.
Gachagua ni kidogo amefanya
Mkongo yaani uze kahawa.
Mimi ni Mluya, mimi si Mkongo.
Wewe ni Mluya. Wewe ni wa Busia.
Wa Bungoma.
Wewe ni wa Bungoma. Ndio maana
Na nilipigia Raila kura.
wewe ulipiga Raila wewe.
Aende tao. Aende tao ndo ajue vile Sudi amefanya kazi.
Kwani ni uongo? Sijapitisha president.
Sawa.
Ruto tangu lini Bungoma amepiga?
Sijapitisha president.
Wewe ni kama mimi, tuko pamoja.
Tuko pamoja lakini
Moshi.
Lakini usilose 2027 tena.
nimekutoka. Itoke wapi?
Pigia Ruto kura.
Aende wapi?
Wewe nani wewe?
Tunajua mwenye anatoka, mwenye anaingia hatumjui.
Gachagua ni kibue. Matiang'i ni umbwa bubu.
Oh,
Mwenye anatoka tunamjua.
Oscar Sudi, Oscar Sudi, Oscar Sudi, Oscar Sudi, wewe ni mwanaume
Oscar Sudi.
Aende wapi?
and a half and a quarter.
Aende wapi?
Abweshi.
Mpaka nusu wewe. O mbunge wa Kapsaret, sijui
Kapseret anaenda nyumbani.
Kapsaret, ubarikiwe
Anaenda na Ruto.
Safi.
kama wanawake wote.
Na Ruto.
Kapsabet.
Ni msomi, ako na
Bwana,
Ni msomi wapi?
degree, ako na akili.
kuna watu wanatoka kwenye Biblia, wanataka watu wawili, Oscar Sudi na Farouk Kibet.
Yeah. Ni wasomi.
Na Raila Amolo Odinga.
Bwana, nyinyi mko sawa.
Wasomi kwa hiyo serikali.
Na baba Raila Amolo Odinga.
Ukikaa mbaya Farouk Kibet mdomo wako kupa.
Nimepiga kura na sipiti.
Pita naye.
Nimepiga kura ya president na sipiti.
Kaglo! Kaglo!
Pande hii pia Oscar Sudi umefanya kazi mzuri
Engineer huyo.
Imagine tangu nianze
na ubarikiwe.
Yeah.
kupiga kura ya president sijaipita.
Tukipata Oscar Sudi
Kwani kuna kutu?
Raundi hakuna maandamano.
wawili Kenya,
Kwani kuna kutu?
Raundi hakuna maandamano.
Kenya tutaenda mbali.
Kuna kutu ya kupigia president kura.
Watu wamesoma Moshi, hao ndo wasomi. Yao hii Kenya hii.
Tangu nipigie baba.
Wajaluo wamesoma na tuna kazi.
Lakini Sudi amesoma kabisa.
Tangu nipigie baba sijaipita kura.
Sudi anasoma, Na amefanya kitu yenye mtu ako na
Alafu na deposit nipige kura.
Degree.
Alafu na nipigie Ruto nianguke kura.
kitu kubwa Kenya hii imesoma ni
PhD.
Master.
Degree, PhD, masters.
Nilipigia Raila kura.
nimekuuliza moja kubwa scientist.
Masters.
Alafu nipigie Ruto
Master.
Master.
sasa isije nianguke.
Raila amesoma hiyo.
Master.
Raila.
Kwani niko na laana?
Nimekuuliza kitu kubwa yenye mtu amesoma ni nini?
Master.
Masters.
Kwani niko na laana?
Mpaka mtu amesoma masters.
Upigie Raila 2013, 2017, 2022, 2027 upigie Ruto.
Sudi ameshinda. Mtu wa class 6, term 1, class 5
Kwani uko na laana kwenu?
Wewe nyamaza hapo.
Wewe Bukusu, stori zako hazitubambi hapo.
amefanya kitu hadi degree hajafanya.
Kama unataka kuongea enda pale.
Sudi ubarikiwe.
Kabisa.
Na Ruto.
Yeah.
Ruto ukimaliza pea Oscar Sudi.
Akimaliza arudishie Oscar Sudi. Eh.
Kwa certificate.
Engineer.
Mtu mwenye kuna akili,
Eh.
mwenye anaweza okoa Kenya.
Kabisa. Oscar Sudi.
Sudi pia anaweza okoa Kenya.
Yeah.
Hakuna roho safi exactly kama ya Raila Amolo Odinga peke yake.
Kabisa.
Wacha niende nikuwe
Asanteni sana.
Ah.
bibi yangu. Wacha niende.
Rasta.